Gilly Bonny Online TV.
Kikosi cha Yanga kimeshawasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere kikitokea kule nchini Mali, lakini pia kilipitia Ethiopia baada ya kubadilisha ndege na sasa rasmi kimeingia Dar es Salaam katika jiji la Mama Samia Hassan Suluhu. Kama unavyoona, hao ni wachezaji wa Yanga wakiwa katika uwanja wa ndege, na hicho kinachotokea ni agizo la mama ama ni ahadi ya mama ambayo aliiweka kama ikitokea timu zetu mbili kwa Simba na Yanga mmojawapo au zote mbili zikapata magoli katika michezo yao ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, kila goli mama atakuwa anatoa zawadi ya shilingi milioni 5 kama chachu kwa timu zetu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo Simba juzi walicheza dhidi ya Vipers na walishinda ushindi wa goli 1-0, goli ikifungwa na Enoch Bella, ikifungwa na Inonga Baka Varane. So baada ya kurejea hapa nyumbani, msemaji wa serikali Msigwa aliwakabidhi fedha hizo taslimu milioni 5 kikosi cha Simba zikienda kwa Inonga Baka Varane. Lakini leo muda huu Young Africans nao baada ya kushuka katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere wamekabidhiwa fedha yao kutoka kwa msemaji wa serikali Msigwa akimkabidhi Fiston Mayele ambaye ndiye mfungaji wa goli, lakini pia yuko hapo nahodha wa kikosi cha Yanga kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yupo rais wa Yanga Engineer Hersi, lakini pia yuko msemaji wa Yanga Ali Kamwe baada ya kuwasili Tanzania. Na hizo ni fedha ambazo wakizipokea kama ahadi ya mama aliyoahidi kwamba kila goli likifungwa yeye mama atanunua ama atatoa shilingi milioni 5 taslimu ya Kitanzania. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinaendelea, lakini bado ahadi ya mama inaendelea mpaka pale timu zetu zitapofika ukingoni, kwa maana ya kuto kupata labda nafasi ya kuendelea kwenye mashindano, aidha zikitolewa, lakini kama zitaendelea kuwepo kwenye mashindano na zitaendelea kufunga, basi zitaendelea kuchukua hela ya mama. Mama alitoa ahadi hiyo katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Bahati mbaya kwa Simba ilikuwa nzuri, wao kupata hizo hela, walikubali kichapo cha mabao 3-0, lakini pia akaiendeleza kwa Young Africans ambao walicheza nyumbani dhidi ya TP Mazembe na kushinda magoli 3-1 na wakakabidhiwa milioni 15 taslim katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo uliofuata Simba wamecheza dhidi ya Vipers na wameshinda goli 1, goli kifungwa na Inonga Baka Varane. Baada ya kurejea hapa walikabidhiwa kitita chao, na halikadhalika kwa Yanga nao ndio hivyo hivyo, nao baada ya kufunga kutoa sare dhidi ya Real Bamako, lakini sare ya 1-1, goli la Yanga likifungwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Lakini baada ya kufika hapa wanakabidhiwa nao pesa yao kama sehemu ya. Kwa hiyo Yanga watarudiana na Real Bamako katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ahadi ya mama iko pale pale, lakini pia Simba watarudiana dhidi ya Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ahadi ya mama iko pale pale. Kwa hiyo mama amefanya hivi kama kuongeza chachu na hamasa kwa timu zetu ambazo zinashiriki mashindano haya makubwa barani Afrika. Kwa hiyo moja ya matamanio na furaha ya mama, natamani kuona makombe hayo mawili yakiingia kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana Yanga walete kombe la shirikisho, Simba walete kombe la klabu bingwa, na hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo kama vilabu vyetu vitajituma zaidi na zaidi, vinaweza vikatimiza ahadi ya kutimiza ndoto ya mama ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunaingia kwenye historia ya kuwa tumetoa taji la klabu bingwa ama shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba Yanga tayari wana alama 4 kwenye kundi lao, kundi likiwa linaongozwa na US Monastir akiwa na alama 7, akifuatiwa Yanga alama 4, akifuatiwa TP Mazembe mwenye alama 3, akifuatiwa na Real Bamako mwenye alama 2. Lakini kwenye upande wa Simba kundi lao lilikuwa linaongozwa na Raja Casablanca mwenye alama 9, akifuatiwa na Horoya mwenye alama 7, lakini pia mwenye alama 5, lakini pia anafuatiwa na Simba ambaye mwenye alama 3. Sofa anakuja wa mwisho ambao ni Vipers. Kwa hiyo unaona ni namna gani mama anatamani kuona makombe yote yanafika Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.